Wanafunzi ambao wanasoma katika chuo hicho, ambapo walikuja katika mkoa wa Pwani kwa ajili ya ziara ya kimafunzo, ambapo katika mafunzo yao wanapata mafunzo katika masuala ya usalama, masuala ya kijamii, kiuchumi, kilimo na viwanda, namna gani sekta hizo zinasaidia katika ulinzi wa taifa. Kwa hiyo wiki hii walifika siku ya Jumatatu ya 13, tuliwapokea na kuwapitisha katika wasilisho la mkoa wa Pwani katika maeneo hayo ya ulinzi, usalama, uchumi na kilimo, na baadaye wakatembelea maeneo mbalimbali hususan katika viwanda mbalimbali na kuweza kuangalia uzalishaji wa viwanda na teknolojia zinazotumika katika viwanda na vile vile uzalishaji katika kilimo, mifugo na teknolojia zinazotumika. Kwa walipita katika maeneo mbalimbali katika wilaya ya Kibaha na wilaya ya Bagamoyo, kutembelea machinjio ya wanyama na vile wametembelea kiwanda cha wadudu Biotech Product, vile wametembelea kiwanda cha kutengeneza chanjo ya wanyama pamoja na viwanda vingine. Kwa leo hii tarehe 17 siku ya Ijumaa tulikuwa na kikao cha pili ambapo wametupatia taarifa yao. Na kwanza kabisa ugeni huu umeshukuru mkoa wa Pwani unaoongozwa na Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa, namna ambao wameratibu ziara yao kuanzia lile wasilisho ambao mkuu wa mkoa alilifanya na kuweza kuweka namna gani mkoa wa Pwani umejipanga masuala ya usalama, masuala ya kijamii, huduma za jamii, ulinzi, kilimo na viwanda. Na walipoenda kwenye field wameona yale ambayo yaliwasilishwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndio hayo hayo yanayotokea. Wao wamesema kwamba ziara yao imekuwa mafanikio na kile walichokilenga katika maeneo hayo wameweza kufanikiwa na kuyaona. Lakini wao walikuwa ni wataalamu waliobobea katika sekta mbalimbali ambao wanatoka nchi mbalimbali ambao ni wanafunzi. Vile vile na kwenye kikao cha leo wametupa maeneo mbalimbali ambayo wameona ni changamoto ambapo tuna nafasi ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Wao wametupatia taarifa yao ya awali, lakini baadaye wataiandikisha, wataiandaa hiyo taarifa kwa maandishi na watawasilisha kwenye mamlaka za juu kwa ajili ya utekelezaji katika ngazi ya mkoa. Wametupa ushauri kwamba kwa mfano katika upande wa kilimo kuna maeneo ambayo yana nafasi kubwa ya kufanya kilimo cha umwagiliaji ili tuachane na kutegemea mvua. Kwa hiyo maeneo wameainisha na wametoa ushauri wao. Na maeneo mengine ya kwa mfano katika sekta ya ufugaji, tumesifia yale machinjio ya kisasa yaliyopo katika mkoa wetu yaliyotembelea mengine ambayo yapo, lakini kuna changamoto ya mazao ya mifugo. Unakuta mifugo haina sifa. Wametupa ushauri mbalimbali kama vile kuwa na vikundi vya ufugaji wa kisasa, ambao bahati nzuri mkoa kuna program ya ranchi ndogo na pia kuna program ya BBT Life ambayo inaweza katoa mazao yaliyo mazuri. Kwa nao wameshauri. Vile vile wameshauri kuboresha miundombinu. Kuna viwanda vingi katika mkoa wa Pwani, kuna changamoto ya miundombinu kufikia hivyo viwanda ili iweze kuboresha uzuri wa masoko. Kwa wametoa ushauri na imani wapitisha hilo andiko lao kwa serikali na imani kwamba itatusaidia. Ni maeneo ambayo tayari tumesha yaainisha. Na vile vile wamezungumzia swala la malighafi. Kuna baadhi ya viwanda wamevitembelea, kuna kiwanda cha kuassemble magari, unakuta malighafi zinatoka nje. Wameshauri tuitishe wawekezaji wengine wawekeze katika viwanda vingine ambao vitoe malighafi kwa viwanda vingine ili tupunguze utegemezi wa kuagiza nje. Ushauri tuliotoa na tayari mkoa tunafanyia kazi maeneo hayo. Na vile vile kwenye teknolojia kama za chanjo pale kiwanda cha chanjo za mifugo, wameona kwamba soko lipo lakini uzalishaji ni mdogo. Kwa hiyo wameshauri wapatikane funding ili uzalishaji nao uweze kukua. Kwa kifupi kwamba tunawashukuru sana wageni wetu kutoka Chuo cha Taifa cha Ulinzi kwa ushauri mzuri wa kitaalamu ambao wameutoa, na imani kwamba wao taarifa yao ya kufunga mwaka huwa wanamwalika rais, na imani kwamba tutapata msukumo mkubwa sana kutoka juu katika kusaidia mkoa wa Pwani uweze kustawi katika masuala ya usalama, masuala ya kijamii, masuala ya kilimo na viwanda.
Kuja kujifunza utekelezaji wa sera za kiulinzi, sera za kiuchumi, sera za Kijamii jinsi zinavyotekelezwa katika mkoa wa Pwani ili kuliwezesha taifa kujitegemea katika maendeleo, ambapo tunaangalia utekelezaji wa sera ya viwanda. Unafahamu mkoa wa Pwani ni mkoa mmojawapo ambao unaongoza Tanzania katika viwanda vingi. Sasa usimamizi wa viwanda hivi na mchango wa viwanda hivi katika maendeleo ya taifa, la kwanza kwa upande wa viwanda. Upande vile vile upande wa kilimo, unajua kwamba mkoa wa Pwani kuna japo hauna mashamba mengi kama mikoa mingine ukilinganisha na Morogoro, lakini kuna taasisi ambazo zinafanya utafiti wa mazao ya kilimo kama kituo cha utafiti wa malisho Vikuge. Sasa kama ambavyo mazao ya mifugo inavyohitajika, na kuja kujifunza kwamba kumbe kituo cha uzalishaji wa mazao mifugo Vikuge, kituo kile kinalo jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba mifugo inapata chakula bora ambacho kinaongeza ubora wa mifugo yetu. Hilo la pili. La tatu, tumetembelea viwanda. Tumetembelea kiwanda cha kuunganisha magari ni GF. Ni kiwanda ambacho ni kikubwa sana kwa Tanzania, ambapo miaka ya nyuma ilikuwepo, lakini kutokana na mabadiliko ya sera mbalimbali, kutokana na mabadiliko ya sera za zilizotokana na Benki ya Dunia, vile viwanda vyetu vile vilikuja kubinafsishwa. Lakini baada ya hapo serikali ikaingia ikaruhusu sekta binafsi kushughulika masuala ya viwanda, hasa vya kuunganisha magari, ambayo tumekwenda pale GF Vehicle Assemblers. Lakini vile vile tumekwenda wilaya ya Bagamoyo. Wilaya ya Bagamoyo tumekwenda kujifunza masuala ya huduma za kijamii, elimu, afya pamoja na elimu, afya pamoja na utoaji wa huduma za maji na vile vile hata mapato ya halmashauri. Tunaona kwamba wilaya ya Bagamoyo inazo halmashauri mbili, ina halmashauri ya Chalinze, vile vile halmashauri ya Bagamoyo. Sasa nini jukumu za hizi halmashauri? Ni kutoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo tumejifunza kwamba usimamizi mzuri wa sera unazifanya jamii za Watanzania zinapata huduma bora za kijamii, zinapata elimu bora, huduma za afya zinaboreshwa.